Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye hoja iliyoko mezani. La kwanza, ninaunga hoja mkono 100% kabisa, na kwa upekee kabisa nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Na niseme wazi kabisa kwamba Mheshimiwa Rais kazi anayoifanya ni kubwa kwa kiwango ambacho tumetekeleza budget wizara zote kwa zaidi ya 50%. Hii inaonyesha kwamba Wizara ya Fedha lakini pia na Mamlaka Mapato Tanzania wanafanya makusanyo vizuri. Tuwapongeze sana kwa sababu sehemu kubwa ya miradi ya maendeleo inatekelezwa vizuri sana. Jambo la pili, nina hoja zangu mbili. Hoja ya kwanza, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ni kwenye swala la unclaimed financial asset. Nilizungumza wakati ule na ukaniahidi kwamba utakuja kuitolea ufafanuzi mwaka huu, na niko hapa nikisubiria ufafanuzi kuhusu unclaimed financial assets kwenye taifa letu. Hamjawahi kuzungumza popote ambapo hizi fedha ambazo zimekuwa haziko unclaimed kwenye mabenki, kwenye mitandao ya simu na hata kwenye maliasili, kwenye vituo vya polisi. Ukisoma kwenye ripoti ya CAG anazungumzia bodaboda ziko kwenye vituo vya polisi zina miaka mitatu minne zinauzwa hadi kwa shilingi 20,000 kwenye ripoti ya CAG. Kwa hiyo ni vema nyewe mkatoa ufafanuzi fedha hizi zinaenda wapi ambazo ni mali ya Watanzania. Na mlituahidi kwamba mtaenda kulifanyia kazi kupitia ofisi ya PST. Kwa hiyo ninaomba majibu Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Lakini jambo langu la pili, nipende kupongeza. Tulishauri kwenye bunge kuhusu kupunguza msururu wa watendaji wa serikali kuingia kwenye maduka ya Watanzania na wafanyabiashara wanaoanzisha biashara zao. Tulizungumza hapa kwamba mtu anaanzisha biashara, lakini kuanzisha kwake biashara ni kama anafanya kitu haramu, kwa sababu akiamka asubuhi watu wa fire wameingia, watu wa NEMC wameingia, watu wa OSHA wameingia, watu wa TRA wameingia, watu wa Service Levy wameingia. Tukashauri hapa serikali itafute namna moja ya kusynchronize iwe ni moja tu, serikali mtu alipe, nyie huko muweze kugawana. Na naona kwenye mawazo yako kwenye bajeti hii umeyatoa. Nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri kwamba hili unaenda kuilinda sekta binafsi. Hili ni nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais kuna sekta binafsi nchini inaenda kulindwa ili mfanyabiashara apate muda wa kuhudumia zaidi wateja kuliko kuhudumia watumishi wa serikali. Na kwa kweli unaenda kuandika historia. Ni ule ule mfumo tulisema hata wallet, mwanaume kujaa wallet mfukoni vimejaa vitambulisho sio jambo zuri. Tuwe na kitambulisho kimoja ambacho kinaweza kusaidia taifa letu. Kwa hiyo niseme hili ulioenda kulifanya, unaenda kufanya jambo la kizalendo kabisa. Lakini jambo lingine ni kuzuia kamata kamata. Wabunge walipiga kelele hapa wakati NEMC wamefungia mabaa, lakini pili wamefungia na maeneo tofauti tofauti. Bado ni mwendelezo wa Mheshimiwa Rais kulea sekta binafsi, kwenda kuzuia sasa kamata kamata, tudiru na muhusika ambaye amefanya aidha hujuma yoyote ile, ndio tuhangaike naye. Hii itasaidia hata Kariakoo na maeneo mengine na masoko na hata sekta ya biashara kukua, ili tudiru na hawa wahusika ambao sio, kuliko kudiru na biashara ambayo inakuwa inasababisha serikali inakosa mapato. Kwa hiyo mimi nipongeze kwenye hayo mambo. Sasa jambo langu na ajenda yangu ipo kwenye jambo moja, na hili ndio walionituma wana Makete, hili wamenituma wa Tanzania, hili wamenituma wakulima wa ngano kwenye taifa letu. Mheshimiwa Waziri, kwenye hotuba yako ukurasa namba 149 unasema mna mpango wa kutoa unafuu wa ushuru wa forodha kwa uratibu wa duty remission kwa kiwango cha 10% badala ya 35 kwa mwaka mmoja kwenye ngano inayotambulika kwa code hizo hapo. Lengo la hatua hii ni kupunguza gharama za maisha. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, inawezekana na nia ya dhati kabisa, lakini nia yako ya dhati inawezekana inaenda tofauti na mpango wa Mheshimiwa Rais, tofauti na Waziri wa Kilimo, tofauti na kile kinachofanyika field. Mimi ni mbunge wa Makete. Mheshimiwa Rais ametupa ngano tani 80 kwa ajili ya wananchi wetu na ameigawa bure, ameigawa bure Makete, na inawezekana na mikoa mingine kama Arusha ameigawa bure. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kumsaidia mkulima na ngano iweze kuoteshwa kwa wingi nchini ili soko la ndani la ngano liweze kufanya vizuri. Unapokuja na mpango huu Mheshimiwa Waziri, unataka kutuambia ni kama mnataka kumhujumu mkulima. Kwa nini? Ukisoma ukurasa wa 257 kwenye Hansard za Bunge za Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe anazungumza haya. Naomba wabunge mnisikilize. Mheshimiwa Bashe anasema hivi: Mheshimiwa Spika, niongelee issue ya ngano na alizeti. Mheshimiwa Spika, eneo la ngano sisi tuna import ngano tani milioni 1 kwa mwaka. Ili tujitosheze ngano tunahitaji tani 50,000 za mbegu za kwenda kumpa mkulima alime. Tumechukua hatua gani? Akaendelea, Mheshimiwa Spika, Nataka niseme mbele ya bunge lako tukufu, niseme mbele ya wabunge na mbele ya Watanzania, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu 2025 2026 tunaendelea kuzalisha ngano. Mwenye mamlaka ya kuwapa cheti cha kuimport ngano ndani ya nchi ni waziri wa kilimo. Kama nitakuwa kwenye kiti, viwanda vitageuka chuma chakavu, hawataingiza hata kilo moja kama hawajanunua ngano ya Watanzania. Mheshimiwa Bashe anazidi kuongea, anasema, Mheshimiwa Spika, Watanzania hawatakufa kwa kukosa ngano. Haiwezekani unambembeleza, mmefanya nao trial, tumewapa mbegu wao wenyewe kwenye maabara zao, wamesema inafaa, alafu wakati wa kusaini MOU wanasema hatutaki. Over my dead body. Watasaini mkataba, wasiposaini hatutawapa phytosanitary ya kuingiza ngano, watajua watakachokifanya na viwanda vyao. Huyu ni waziri wa kilimo analizungumza hili. Huyu ndio aliyesambaza mbegu kwa wakulima. Huyu ndio aliyetuma ASE kazalishe mbegu. Huyu ndio anakaa na Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya kilimo, wanapanga ili ngano izalishwe. Mimi leo kila mwananchi wa Makete amezalisha ngano. Leo unaenda kumwambia huyu mtu aingize ngano kwa ushuru wa kutoka 35 kuja kwenye 10%. Hii ni sabotage kwa mkulima wetu. Hii ni sabotage kwa mwana Makete. Hii ni sabotage kwa mwananchi aliyoko Mbulu. Hii ni serikali, hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnazungumza jambo moja lakini kwa lugha tofauti. Tukimruhusu mfanyabiashara aingize ngano, Mheshimiwa Waziri, Bashe anasema hawa watu wamemkataa kwenye MOU. Maana unataka kutuambia amezunguka nyuma, wamekutana na watumishi wako wa wizara, wamemwambia shusha kutoka 35% uje kwenye 10%. Kufanya hivyo ili waziri wa kilimo aendelee kubaki katika msisitizo wa kwamba hawa watu watabaki na viwanda wao. Kumbe wametengeneza lango lingine la kuingiza ngano kwa kupitia kushusha ushuru. Ni kuombe Mheshimiwa Waziri Mwigulu, una heshima kubwa kwenye taifa letu. Ninakuomba sana, achana na hii biashara. Tumepita kwenye COVID tukiwa kwenye 35%. Tumepita kwenye mtikisiko wa uchumi tukiwa na 35%. Unaendaje saa hizi angalau hali imeanza kupoa, tunaanza kushusha kwenda kwenye 10%. Tunaua viwanda vya ndani. Mimi nitaenda kuambia nini wananchi wa Makete? Nitaenda kuambia nini wananchi wa Matamba? Nitaenda kuambia nini wananchi wa Ikuo ambao wameacha mazao yote, mmewaambia limeni ngano. Leo hii mnaenda kuambia wafanyabiashara washushe ngano, waingize kwa asilimia 10, waache 35. Nikuombe Mheshimiwa Waziri kwa kushirikiana na Waziri wa Viwanda na Biashara, kweli inawezekana tuna upungufu wa ngano. Tafuteni utaratibu wa kuweka kibali maalum kwa ajili ya kuingiza huyo mtu, lakini sio kwa asilimia hii mlioitaja. Tunaenda kuua wakulima wetu. Yaani Anthony Mtaka pale Njombe amepambana kweli kuhakikisha ngano inaota. Mimi nimepambana kweli kuona ngano inaota. Mkuu wa wilaya Makete Juma Swede amepambana kweli kuona ngano inaota. Waziri wa mkurugenzi wangu ile Makufu amepambana kuona wakulima wanaota. Na hata juzi tume ya mipango imekuja, tumeanza kupima vijiji 41 na kuwapa hati kwa sababu ya ngano, zao la ngano. Leo tunakuja kusomewa hapa, mfanyabiashara anaongezewa dirisha la kuingiza ngano nyingi ili ngano ya ndani izame. Mheshimiwa Waziri, ninakuomba. Ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri. Hili ni jambo la muhimu sana kwenye taifa letu. Waziri wa Viwanda na Biashara, Waziri wa Kilimo, kaeni chini, tusaidieni. Mheshimiwa Waziri, najua una nia njema, ninajua una nia njema, lakini nia yako njema inaenda kuzamisha watoto wako wa ndani, unaenda kuzamisha familia yako Mheshimiwa Waziri.
Taarifa Mwenyekiti.
Nikuombe Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nikuombe.
Taarifa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri anakuomba tu huyo, utakuja kumjibu.
Mheshimiwa Waziri, nikuombe. Unafanya vizuri sana kwenye wizara yako Mheshimiwa Waziri. Miradi iko kedekede, umetupelekea fedha huko hatujawahi kuziona fedha nyingi kwa kiwango hicho. Hili kosa lisiende kufanyika Mheshimiwa Waziri, la kuruhusu ngano iingie.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Ngano ikiingia
Kuna taarifa Mheshimiwa Festo.
Taarifa.
unanizamisha mimi, unazamisha wabunge, unazamisha wakulima
Mheshimiwa Cosato Chumi.
Taarifa.
ambao kila siku mnasema ndio uti wa mgongo kwenye taifa letu.
Mheshimiwa Festo, kuna taarifa. Mheshimiwa Festo, kuna taarifa yako.
Taarifa.
Mheshimiwa Cosato Chumi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba mojawapo ya hatua ambazo tunatakiwa kuzifanya ni kuhakikisha kwamba tunapunguza kuagiza bidhaa muhimu kutoka nje ili kujijengea uwezo wa ndani. Sasa basi, analolisema la kibali ni muhimu. Tumefanya hivyo katika sukari, matokeo yake tulikuwa tunaagiza tani 300,000, leo hii tunaagiza tu tani 15,000 na viwanda ndani vimeshamili na wananchi wetu wanapata ajira. Kwa wanachokitetea sio kwa wananchi tu wa Njombe, wa Makete, ni wa Tanzania nzima na taifa kwa ujumla.
Mheshimiwa Festo, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea hii taarifa kwa sababu tunaenda kulinda viwanda vya ndani, tunaenda kulinda wakulima wetu, ninapokea kabisa. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, hii biashara achana nayo. Huu ni mchezo. Wamemzunguka Bashe kule kwenye MOU, mbegu wameenda nao maabara wao wenyewe, wamepima, wakasema waziri, hapa tutaingia pamoja kwenye hii. Walipofika kwenye kusaini mezani wakamgeuka. Kumbe ameona dirisha nyuma yako, wamepita huko, wameenda kushusha. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, achana na hii biashara. Msaidie Bashe, wasaidie wakulima wa Makete, wasaidie wakulima wa Njombe, wasaidie wakulima wa Iramba, wasaidie wakulima wa Kisasatu, wasaidie wakulima wa kila eneo la taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, hoja yangu ni ngano na nitakufa nayo kwa sababu hizi ndio kura za CCM, hizi ndio kura za Mheshimiwa Rais, hizi ndio kura za taifa langu. Lazima niwapiganie. Asante.